Isiaka Mwalile yatakuwa katikati pale akisaidiwa na Omari Kambangwa, na Azam FC wameweka full mziki, full nondo, kwa sababu wanajua hataki kufanya jambo lolote baya wasije wakaenda ndivyo sivyo. Aristica Cioaba kocha mkuu akiweka mbele Shabani Idi Chilunda pamoja na Donald Ndombo Ngoma ili waweze kuongoza mashambulizi yale. Ni Hassan Kondo yule kapteni. Friends Rangers kikosi hicho kionekana Hamadi Juma Hamadi akianza langoni, wakati mbele kule Abed Nasro pamoja na Halifa Hassan Nolo wenyewe ndo atakuwa akiongoza mashambulizi kule, tafuta tafuta magoli na nini na vitu kama hivyo, vyote tutaona hapa. 20 na filimbi ya Isihaka Mwalile ikiashiria kwamba kabumbu, mechi ya mwisho kabisa, mchezo wa mwisho wa kombe la shirikisho la Azam Sports raundi ya 4 ndo unakwenda kumalizika leo hii na kumpata mtu mmoja ambaye atasonga mbele kwenda kuungana na wengine 16. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu twende sambamba under 20. Niko hapa mtaalamu wa ligi daraja la kwanza FDL, lakini sasa hili ni kombe la shirikisho, kuona nani atafanya nini, yoyote kuwa na nafasi hiyo. Cheza wanto ile imewekwa chini, Nicholas Wadada, Captain Hassan Kondo anaitwa matabibu kwa namba ambayo ile. Kapteni akamwambia tulia kijana, nimepewa tambara ili siwezi kulifanyia mzaha mzaha. Bado Obedi wanapata free kick. Friends Rangers, timu ya ligi daraja la kwanza, wakamata nafasi ya 6 kwenye msimamo. Tofauti yake yeye na anaongoza kundi hilo kwa maana ya Dodoma na Ihefu wamempita alama 6. Obedi Nasoro jaza ndefu ndani kule. Kazaka Balora alitaka kuuputa hivi. Halifa Hassan Nolo papatu papatu ile pembeni huku anaitumbukiza ndani ile nafasi kwa Fred, kaa uzuri na babatiza ndani ya Mo. Bado Halifa Hassan rudisha nyuma kule, Abasi anatumbukiza kubwa panda nje. Haya, alicheza ile akaiondosha Nicholas Wadada, piga kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, kaa uzuri, anakamata goalkeeper Hamadi Juma Hamadi. Alijaribu ile cross kubwa ndefu ya mbali ya Nico Wadada, katoka kwenye kichwa kile cha Donald Ngoma, lakini goalkeeper Abdallah Kalasa. Mwamuzi asema amechezewa ndivyo sivyo. Elikana Masindi, harakati za kutuliza tuliza ile akawekwa chini Elikana Masindi. Haya, bado anatafuta nafasi ya kupiga ile, rudisha kule kwa Halifa, anaitumbukiza ndani ile. Friends wakitafuta upenyo, ingiza kubwa kule, anacheza golikipa anatoa nje kona, liweko pembeni huku, lakini kupiga vile inavyotakiwa. Abbas Salum Kapombe kwenda kule jaza ku Abbas Waine anaondosha Mahundi, umeshatoka ule kama kuichopu mbele huku kumtafuta Joseph Mahundi, imemkuta Mahundi, anaiweka ndani kule, jaribu shuti kubwa Donald Ngoma, tumbukizio zuri sana ile Joseph Mahundi, lakini shuti ile la Donald Ngoma. Kipagwile Idd Kipagwile anayetumbukiza ndani huku, Ngoma anagonga kichwa kile, ile ndio inaitwa sentimita chache, pembeni kidogo tu ya lango, pasi mjarabu ile Idd Kipagwile.
Alopigwa na Donald Ngoma. Shabani Idi weka ndani maridadi ile ndani sasa. Idd Kipagwile bado Mahundi kona sio nzuri sana ile, akaachiwa Idd Kipagwile. Idi nawekwa chini, mwamuzi anasema goal kick hiyo. Tafsiri mwamuzi yeye anasema hiyo ni goal kick kwamba Said Morad Mueda. Masud Abdalla, Salum Bakar tumbukiza ndefu ndani kule kumtafuta Idd Kipagwile, umebetuliwa ule kona. Bedi Naso wamepoteza tena Friends. Sure Boy tumbukiza mbali kule kumtafuta Idd Kipagwile, ameuwahi Idd Kipagwile anaitumbukiza ndani kule, nafasi kwa Ngoma ile, paraza tu kwa kichwa, yupo chini Donald Ngoma. Sure Boy aliichungulia ile akaitupa mbali kule kwa Idd Kipagwile. Donald Ngoma akakimbia kwenda kujiweka kwenye nafasi na mpira ulimkuta akagonga kichwa kile, lakini wakati amedondoka aligonga mwamba ule na kichwa chake kilipiga ile chuma pembeni katika kule kuserereka. Tumbukizwa ndani kule kwa Idi. Idd Kipagwile anajaribu mwenyewe, bado Donald Ngoma, cheza goalkeeper. Kona itumbukizwa ndani ile, kaonekana kubabatiza kwa Mueda, lakini alishajihadhari mwenyewe kwa kuweka mikono nyuma kwamba ikinipiga hiyo imenifuata mie. Tumbukiza ndefu huku ndani, cheza zuri goalkeeper Hamadi Juma. Wadada kona ikiwa ni 4-1 mpaka sasa, Azam akipiga 4. Kwa ndefu ndani tena huku kumtafuta Wadada, anawahi anakamata goalkeeper Hamadi Juma Hamadi. Mahundi Joseph anaitumbukiza ndani huku. Donald Ngoma, Shabani Idi, Masudi Abdallah, Salmu Bakar giza ndani kwa Donald Ngoma, inatambuliza ndani kwa Idd Kipagwile. Idd Kipagwile, Idd Kipagwile anawatanguliza Azam mwishoni mwishoni mwa kipindi hiki cha kwanza. Assist maridadi sana ile ameipata Idd Kipagwile, ilikuwa ni yeye tu na kumalizia mpira ule. Wanatangulia Azam FC. Mpira ulianza kwa Salum Abubakar Sure Boy, Donald Ngoma akaitambariza tu ile kwamba sasa shindwa mwenyewe. Idd Kipagwile akausindikiza tu kwenye nyavu. Moja assist tamtam kweli kweli hizi. Ukipewa hizi ukikosa umependa. Upende mwenyewe tu kukosa. Kule kushoto kaenda kulia, kulia kaja kushoto. Haya, tumbukizo 1-2 maridadi sana ile. Bruce Kangwa anaingiza ndani kule, nafasi ile. Namna gani Shabani Idi Chilunda. Ulikuwa mpira wa kusukumiza tu uende ule. Lakini timing ilikuwa sawa sawa ile. Aliruka kichwa kile, lakini haukunyoka mpira ule. Mbana ile na Khalifa Hassan. Mtoa Hamisi. Na dakika 3 za nyongeza zimemalizika na sasa ni wakati wa mapumziko, dakika 45 zikimalizika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Idd Kipagwile Goli lake lenyewe ndiyo likiamua kwa dakika hizi 45 za mwanzo, na hizi ni takwimu kwa dakika 45. Naam, Isihaka Mwalile filimbi yake ikiashiria kwamba ndiyo filimbi hiyo ya kwanza kipindi cha pili, kujua nani ambaye atakuwa mshindi na kuibuka timu ya 16 katika zile timu 16 zinazotakiwa. Mimi ni Pasco Kabombe nikukaribishe kwenye matangazo haya moja kwa moja, na nikwambie tu Hassan Kondo hakurejea tena, kapteni wa timu ya Friends Rangers, na nafasi yake imechukuliwa na Boy Makame, mmoja ya vinara wa ligi daraja la kwanza kundi A, akiwa amelingana alama yeye pamoja na timu ya Dodoma GGFC. Haya, tumbukiza ndani kule, Wadada piga fyongo, anajifunga. Saidi Morad Mweda anajifunga na kuipatia zawadi timu ya Azam goli la pili. Ehe. Haya, alikimbia nao ile Wadada Saidi Morad katika kupiga, kapiga fyongo ile, kuja kugeuka na kuta mpira unanesa nesa kwenye nyavu. Hakuwa na la kufanya, angefanya nini tena? Boy Makame akabaki kushika kichwa, nini tena kimetokea? Kipa angefanyaje? Hamadi Juma. Haya, kwenda kurusha Friends ndani kule kwa Omari Ali Shirazi. Omari ndio amebadilishana nafasi ile na Boy Makame. Makame amekuja kucheza filimbi ya mwamuzi, ameamua nini? Yupo chini Donald Ngoma. Mwamuzi anaambia hata mimi pia nimeona kama kuumia umeamua nje. Naam, ndio mchezo faulu nje ya box na Said Morad. Free kick unapata Azam FC. Kadi ya njano ikienda kwa Said Morad. Said Morad ambaye pata kadi ya njano muda mfupi tu mara baada ya kujifunga. Okay. Inaonekana basi anakwenda kwenye bench. Basi Kapombe toka naingia Saidi Hamisi. Yuko pale Idi, yuko Shua Boy. Amesharuhusiwa kupiga sasa. Kipagwile, goli la tatu. Free kick inakwenda moja kwa moja nyavuni. Kenda kushangilia pembeni huku na Frank Domayo. Free kick moja maridadi sana ile, imekwenda moja kwa moja wavuni. Pamoja na kuwa na ukuta wa watu pale, lakini piga moja kwa moja, kipa tayari alikuwa yuko chini. Moja free kick maridadi kweli kweli tunaishuhudia kwenye michuano ya mwaka huu ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Bila shaka hii ni moja kati ya free kick maridadi. Nacheka mwenyewe, kapiga goli kashushia na maji. Friends sabu nyingine namba 7 anaingia kwenda kuchukua nafasi ya Mtoa Hamisi, beki ule wa kushoto. Geuka nao, jaribu shuti la mbali lile, kaa uzuri na unyaka golikipa Raza Kabalora. Neva anaingia, Neva Tigere akichukua nafasi ya Donald Ngoma. Salmu Bakar tumbukiza ndani sasa kule kumtafuta Joseph Maundi ndani ya box. Maundi anaingiza chini chini kule, kaa uzuri golikipa.
Madi Juma, Never Tigere, Sure Boy tumbukiza ndefu ndani kule, amechomoka nao Idd Kipagwile, ataondoka na mpira wake Kipagwile. Kaa uzuri Rastaman Al Omar Shirazi Jecha unaotoa nje kwa moja, pasi nzuri sana ile, angefanikiwa kufinya mtu tu pale, shughuli ingekuwa nyingine, pengine angeondoka na mpira hapa. Pembeni kule kajitangulizia sasa Neva ndani ya boksi, nafasi ile kwa Azam FC, pasi maridadi sana kwa la haula do, katika nafasi ambayo Idd Kipagwile angepiga hat-trick hapa, anajikuta anatungua nazi. Moja nafasi nzuri sana, kama anataka kupiga ndani akaitoa nje. Pasi nzuri sana ametoa kijana Never Tigere. Kufungwa 1-0, watu hawakuelewi. Bruce Kangwa, Yakubu Daniel, Mahundi Joseph, Salmo Bakar Sure Boy. Mwana huku watu kama wamezidi, watakuwa wamepotea. Masudi Neva kule, Never Tigere cheza sasa na Masudi, imewekwa mbali huku kwa Bruce Kangwa. Bruce anataka kumwacha mtu, kapiga end break. One maridadi sana ile. Bruce Kangwa anaingiza ndani huku. Kaa uzuri bado. Shabani unapoteza. Basi waine. Masudi Idi Domayo ameingia kuchukua nafasi ya Salum Bakar Sure Boy. Domayo akiingia kuchukua nafasi ya Sure Boy. Tigere anaweka pembeni kule kwa Wadada. Cheza ndani kwa Chilunda. Wadada anazunguka tu anavyotaka yeye. Shabani Idi. Shabani lazimika kurudisha Juma kwa Bruce Kangwa. Yakubu Mohamed piga kubwa mbele kule na kwenda nje. Saidi Hamisi tangulizwa mbele huku, atapata chochote kitu bado, ingiza kubwa ndani kule, tafuta Kibuta, pigia Kibuta Luni, nafasi ile, goal kick. Alipanda mbele kijana Boy Makame ule, lakini shuti lake limeenda nje. Tangulizia mwenyewe ile Shabani Idi Chilunda, moja tani nzuri sana ile ndani ya boksi. Shabani Idi Chilunda, kazuri goalkeeper Hamadi Juma taka kumpiga kipa kanzu ile, kipa akamwambia hata mimi naruhusiwa kudaka wewe, uweze kunipiga kanzu nyepesi nyepesi namna hii. Siku yenyewe Jumatatu hii kanzu ya nini? Kazuri goalkeeper Ahmadi Juma. Magdali Richard Ela akiingia. Mabadiliko kwa Azam FC. Yakubu ya mabeki ambao ni imara sana ule. Yakubu naye aliamua kidogo kulipalipa zile. Udambu udambu huyu kucheza cheza na mpira sasa naona umenoga sasa hivi. Ni Idd Kipagwile ambaye kama angetulia alikuwa na magoli yake hata matatu leo, lakini mawili si haba kuliko kutokupata kabisa. Wapoteza ile kwa namna gani nafasi ile kwa Alifa, bado kwenye boksi wanatoka.
Obedi mchezo ndivyo sivyo, na Frank Domayo anapata free kick. Friends Rangers kutaka kupenya penya, akadhibitiwa ile Obedi Nasoro. Natalis Waine kauchopu ndani kule, lakini imekuwa mwepesi kwa Raza Kabalora. Joseph Mahundi, Frank Domayo kaichopu ndani ile kumtafuta na Kipagwile, filimbi imesikika, anauliza vipi? Ndio hivyo, weka kabumbu lile. Kusharaka Boy Makame, Obedi Nasor, Obedi nafasi ile Magani Alifa, bado Masindi matuliza uzuri ile, Kibuta anaingiza ndani huku, kaa uzuri anaondosha Azam FC. Basi babatiza Masindi, Obedi Masindi, kisha tena kwa Obedi Nasoro, Kana Masindi anarudisha chini huku Omari Ali Shirazi, Kibuta tumbukiza ndani sasa kule mtafuta Masindi na mambo tuliza ndani ya boksi, nafasi ile Masindi, haya imepigwa chopu ile, kaa uzuri Yakubu gonga kiauta fulani hivi. Kabumbu sasa linaelekezwa Azam FC, kona cheza kwa lango la timu ya Azam kule, gonga kichwa kile, gonga la ile ndiyo heda inaitwa. Amelipa, amelipa goli lake. Said Morad Mweda anakuwa ndo mchezaji ambaye amezifungia timu zote hapa. Alifungia Azam goli la pili na amefungia Friends Rangers goli la kwanza. Gonga kichwa kile Said Morad Mweda. Friends wakipata goli dakika za mwishoni mwishoni huku. Pira mingine ile golikipa unaachana nayo, maana ilienda mbali mno, kuruka kukamata pale inabidi uwe na urefu wa Peter Crouch. Said Morad kafunga kote kote, kawafunga magolikipa wote wawili, yani hamna kipa atatoka hapo anamtambia. Mchezaji wa Azam anaonekana bwana mdogo Calvin au Midofin, kana pia Bryson Raphael, Heri Mzozo, meneja wa timu ya Friends, yuko kwenye bench pale anafuatilia. Omari Ali Shirazi, Obedi anawekwa chini, free kick. Piga ya pasi Waine, naam, imefika alipokusudia kwa Masindi. Goal kick. Idd Kipagwile amechomoka nao kwa kasi anazo, anawekwa chini, wanapata free kick Azam FC kwenye dakika ya mwishoni mwishoni kabisa. Na kwa dakika hizi za kusema Azam ashasikia ile harufu harufu ya kucheza 16 bora ama mzunguko wa tano. Wali kule jambo la kawaida, wanalima sana mpunga. Jodi. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, uwanja Uhuru Dar es Salaam sasa ni rasmi. Azam FC wanakwenda kwenye hatua ya 16 bora na ni mzunguko wa tano wameingia, na moja kwa moja sasa wanakwenda kukutana na timu ya Ihefu FC Na uzuri ni kwamba ratiba tayari ilishapangwa. Twisha mtungi ule, golikipa alikuwa na la kufanya, hata asingeruka. Sidhani kama kuna mtu angemuuliza kwa nini hujaruka. Sasa angeruka afanyaje? Kule mbali kweli kweli. Amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake. Ndio hivyo tena, uwezo wa ushindi kudra. Akasawazisha goli lake alilojifunga, akawa amewafunga magolikipa wote wa mchezo wa leo. Wakati huku vigoma vikiendelea. Takwimu kwa dakika 90, magoli 3 kwa Azam, 1 kwa Friends, shot ikiwa ni 8-4, iliyokwenda nje ni 6-4. Vile vile kona Azam akipiga 5, 3 akipiga Friends, foul 13-12, offside ikiwa ni 1-1. Hakuna kadi moja ya njano imetolewa, hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa mpira ukienda kwa Azam FC asilimia 60 dhidi ya 40 za Friends Rangers. Dakika 90 zikimalizika, mimi ni Pascal Kabombe, Azam FC magoli 3, Friends Rangers goli 1.